Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 12 2020, wakati tukiwa tunamalizia mwaka 2020 na kusubiri mwaka mpya, mwaka wa 2021. Ni Jumatatu tulivu kabisa, na leo niseme kwamba ni siku ambayo watu wengi wanasubiri kusikiliza siku ya kesho itakuwaje, maana siku ya kesho ndo rasmi dirisha dogo la usajili litaweza kufunguliwa rasmi. Tumeona timu mbalimbali zimejipanga vilivyo kupitia dirisha dogo la usajili, wataweza kufanya marekebisho ya baadhi ya wachezaji ambao kupitia dirisha kubwa la usajili labda walifanya makosa wakati wa usajili, au wachezaji hao wameonekana kutokuwa na uwezo, wachezaji hao kuhamishwa kupelekwa timu nyingine kwa mkopo au kuuzwa timu nyingine au kuachana nao. Lakini pia niseme kwamba kupitia dirisha dogo la usajili timu mbalimbali zitaweza kufanya usajili. Kwa msimu uliopita, msimu wa 2019 2020, tumeona timu mbalimbali ziliweza kufanya usajili kupitia dirisha dogo la usajili. Ukiangalia kwa Simba waliweza kunasa mchezaji ambaye ni mzuri kabisa, Luis Miquissone, walimpata kupitia dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2019 2020. Hadi hivi sasa niseme kwamba ni mchezaji ambaye ni mzuri. Kwa Yanga Sports Club walimpata mchezaji ambaye ni Bernard Morrison kupitia dirisha dogo la usajili, mchezaji ambaye alifanya vizuri. Lakini pia kabla ya kuelekea msimu mwingine, msimu wa 2020 2021, mchezaji huyo Bernard Morrison akawa ameelekea upande wa Simba. Lakini ukiangalia wachezaji wote wale wawili ambao wamesajiliwa kwenye timu hizi kubwa, Simba na Yanga, walikuwa ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo timu nyingi zinaendelea kufanya usajili ambao ni mkubwa ili waweze kuimarisha vikosi vyao. Kwa hiyo kupitia dirisha dogo ambalo linafunguliwa siku ya kesho, Yanga, Simba na timu nyinginezo ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania zitaweza kufanya usajili mkubwa kuhakikisha zimeimarisha vikosi wakati tunaelekea ungo ya pili ya ligi ya Vodacom Tanzania. Hadi hivi sasa niseme kwamba tupo raundi ya 15 ambapo Yanga Sports Club ndio timu ambayo imeshikilia namba 1 kwenye michezo ambayo tayari imecheza. Lakini ukiangalia uwiano wa timu nyingine na michezo yao ambayo wamecheza, hata kama zingeshinda michezo yote bado haziwezi kuipindua Yanga kwa mechi ambazo tayari zimeshachezwa kwa raundi zote za 15, lakini pia na ile michezo ambayo tayari imesalia. Miongoni mwa klabu ambayo imejipanga kuimarisha kikosi chao kwa msimu wa 2020 2021 basi ni klabu ya Young African, ambapo wanataka wafanye usajili mkubwa. Kwa baadhi ya wachezaji wataweza kupelekwa kwenye timu nyingine kwa mkopo, kuna wachezaji wataachana nao, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao moja kwa moja wanaweza wakauzwa kwenye timu nyingine, lakini kuna wachezaji ambao watasajiliwa Yanga ili waweze kuimarisha kikosi. Na malengo ya Yanga Sports Club kwa msimu huu ni kuhakikisha wanatoa ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kwa msimu ujao kushiriki klabu bingwa Afrika. Kuhakikisha jambo hilo linakaa vizuri, safu ambayo imeonekana kuwa na matatizo ni safu ya ushambuliaji. Unaambia kwamba hadi hivi sasa mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la KADIMA KABANGU, ambaye ni raia wa DRC Congo, lakini pia mchezaji huyo ametumikia vilabu mbalimbali vya hapa Afrika, ni miongoni mwa maforward ambao ni hatari na ni mmoja ya mastriker ambao ni wazuri sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye rada za klabu ya Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo ambao linafunguliwa kesho. Unaambia mchezaji huyo naye atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watasajiliwa kwenye kikosi cha Yanga. Hapa tukiangalia pembeni unampeleka Tuisila Kisinda, peleka Saidi Ntibazonkiza, katikati unamweka KADIMA KABANGU, basi Yanga hawataendelea kufunga bao moja moja, magoli yatakuwa mengi. Tuliona usajili wa kwanza wa Yanga kupitia dirisha dogo alikuwa ni Saidi Ntibazonkiza, raia wa Burundi. Sasa unaambia kwamba mchezaji anayefuatia ni KADIMA KABANGU. Nadhani ukiingia kwenye mtandao wa YouTube ukaandika KADIMA KABANGU utaweza kufuatilia staili zake za kucheza, staili zake za kufunga, kila kitu YouTube amekuwekea ukiandika KADIMA KABANGU ambaye ni raia wa DRC Congo. Huyo ndo mchezaji ambaye atakuwa mwingine wa pili kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya dirisha dogo ambalo unafunguliwa kwa siku ya kesho. Je, unazungumziaje usajili wa KADIMA KABANGU ndani ya klabu ya Yanga Sports Club kwa msimu wa 2020 2021 kupitia dirisha dogo? Basi unaweza ukashare maoni yako kwenye pale comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.